Ajenda yetu priority number one ni kuhakikisha ya kwamba sio viongozi na vyeo na mamlaka na kubadilisha katiba. Ajenda yetu number one ni kubadilisha uchumi, ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Ajenda yetu namba mbili ni kupanga, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Tunasema biashara ya kila mtu tuweze kupanga pesa ya serikali kusaidia biashara ya kila mtu, ndio tuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya, Wakenya wengine wasihangaike, wengine wakijivunia. Tunasema tukubaliane na wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama munasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, na tupange matibabu. Mnasema tubadilishe uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mimi niko na swali ya pili. Sawa sawa. Tumekuwa tukipanga uchumi, model inaitwa trickle down, ati inafaidi watu wachache, alafu wale wachache wakuje wasaidie hawa wengine huku chini. Mumengojea miaka 50, wale wachache walifaidika hawajafika huku chini. Mnataka tuendelee na kupanga kutoka juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini, ndio tupange ajira ya vijana wetu kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tupange kilimo kwanza. Tuanze wapi? Hapa chini, ndio tuende juu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione bottom up, bottom. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize, si munaona Weta ako hapa? Si munaona Duale ako hapa? Si munaona Alice Wahome ako hapa? Si munaona muungwana anaitwa Robi ako pale? Si munaona muungwana anaitwa Chris Wamalwa ako area? Si munaona ule muungwana anaitwa Ngunjiri? Si munaona muungwana yule anaitwa Majimbo Kalasinga? Hii jeshi yote haya, alafu kuna mwenyewe. Munaona Omwami Musalia Mudavadi ako area? Munaona huyo kijana anaitwa Sakaja ako area? Mimi nawaambia watu wa hapa Kapsokwony na Bungoma, hii jeshi unaona hapa, tumekubali kuungana ili tukomboe taifa letu kutoka janga la madeni. Tupange uchumi, tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wanapata ajira. Tupange uchumi, tuhakikishe biashara ya kila mtu inainuka. Tupange uchumi, tuhakikishe bei ya mbolea inashuka chini, tuinue wakulima. Tunapanga uchumi ili kila mmoja wetu apate dawa na awe na bima ya afya ya NHIF.